Sisi Yanga kwenda kupata matokeo kwa Simba hii ni ngumu na haitawezekana mpaka Yesu Kristo arudi. Uwezekana, mimi nakwambia bro, mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga hai na kuthibitishia, sisi Yanga kwenda kupata matokeo kwa Simba hii ni ngumu na haitawezekana mpaka Yesu Kristo arudi.
Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana hapa na shabiki wa Young Africans. Bwana, Jumamosi kiputwe ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Wenyewe wanakuambia hatumi mtoto dukani mpaka mechi ishe. Simba dhidi ya Yanga. Raundi ya pili kujua nani mbabe na nani anaenda kumtwanga mwenzio. Bwana, mambo vipi?
Fresh vipi hali yase?
Mambo yanaenda?
Mambo safi kabisa.
Bwana, Jumamosi mnaenda kucheza na watani zenu Simba dhidi ya Young Africans. Mechi itakuwaje na nyinyi Yanga mnajipangaje?
Yani mimi Mnyasa TV nisikufiche. Kwanza hiyo mechi mimi naona kama yani ni kama iko mwakani. Yani kama iko 2028.
We.
Yani naona kama ni mbali, yani Jumamosi naona kama ni yani hiyo mechi kama iko 2028. Yani natamani hiyo mechi ichezwe hata kesho Jumatano kwa sababu ni mbali.
Wewe bwana
Mimi nawaomba TFF na bodi ya ligi, hiyo mechi ya tarehe 8 nyuma kidogo jamani, ni mbali. Yani mimi nakwambia usiku silali, yani napata shida jamani.
We.
Kwa mimi nataka niwaambie ndugu zangu, hiyo tarehe 8 mwezi wa 3 mimi naona ni mbali sana. Yani mimi naona ni kama mwakani.
Kwa nini unaona mbali?
Ni mbali kwa sababu mimi natamani, yani kila siku naomba Mungu, yani kwa mfano kama saizi, yani natembea tembea tu mabarabarani, ni mradi tu muda ufike haraka. Unasema yani usiku wa deni hakuwahi kukucha, lakini mimi naona ni mbali. Unajua sisi tunayedai deni tunaona ni mbali, lakini yule mdaiwa anaona ni karibu. Mashabiki wa Simba wanaona tarehe 8 mwezi wa 3 ni kama leo. Umeona? Lakini mimi naona tarehe 8 mwezi wa 3 ni kama mwakani. Kwa hiyo mimi binafsi kiukweli napata shida sana. Na mimi nisikufiche bwana Mnyasa TV. Leo usiku bwana nimeota ndoto. Nimeota ndoto bwana Chasambi amejitundika tena goli 2. Anakuthibitisha hiyo, nakwambia nimeota ndoto bwana Chasambi amemtungua tena Pini Pini Camara na amejifunga goli 2.
Kajifunga tena?
Na mimi leo muda huu unaosema huu bwana Mnyasa, nimetoka pale kwenye klabu ya Yanga kwenda kuprint jezi kwa jina la nani? La Chasambi. Na hii nasema, na hii save hii tarehe.
We.
Save hii tarehe, utakuja kuthibitisha maneno yangu na utakuja kusema yule jamaa ni mchawi au ni mganga, kwa sababu nimesave hii, nimeandika bwana nani, angalia huko nyuma. Nimeandika nani?
Chasambi.
Nimeandika Chasambi.
Chasambi.
Nimeandika Chasambi nikiwa na maana kwamba nimeota ndoto, kwa sababu mimi tangu nizaliwe nikiota nimeota. Si babu yangu alinifanya nini, si huko udogoni, si alinifanya nini babu zangu.
We.
Nikiota kitu bana Mnyasa TV nimeota. Umeona?
Wewe.
Niliota bana kwamba kuna siku Mama Samia atakuwa rais, na ni kweli Mnyasa ni ya. Kwa hiyo mimi nisikufiche kwenye hilo, nataka nikuthibitishie bwana Mnyasa, nina uhakika 100% klabu ya Yanga tarehe 8 mwezi wa 3 Yanga tunaenda kupata pointi 3 muhimu. Na kule, kwa sababu mimi nazida Kefa Chengula mzee wa fakti, na leo nakupa fakti. Simba na Yanga kwenye hii miaka tangu GSM aingie madarakani na Engineer Hersi tumekutana mara 11. Kwenye hiyo mara 11 klabu ya Simba imeambulia kumfunga Yanga mara hii mara moja. Umeelewa? Nakupa fakti kwa sababu mimi ndo mzee wa fakti. Kwenye ligi kuu Tanzania bara klabu ya Yanga imefanikiwa kumfunga Simba mara ngapi? Mara 6 mfululizo. Mara 6. Sare zikiwa ngapi? Sare zikiwa ni 5. Kwa hiyo nataka nikuthibitishie klabu ya Yanga kwa sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara tushakuwa ni alfa na omega. Na so far nikuthibitishie maji na mafuta vimeanza kujitenga, magugu na ngano vimeanza kujitenga.
Wenzenu wanasema mmetuma tuma babu zenu kule kwa mafundi, wameangalia kule, wameona ngoma ngumu, wameona nyinyi tayari mmedundwa, tayari mnaanza kujitetea mtandaoni, kueleza propaganda ili angalau mjipe moyo, lakini tarehe 8 wanasema mmepigwa tayari, mechi imeisha tayari.
Ya
Mashabiki wa Simba ndio wanavyosema.
wanavyosema. Na mimi nataka nikuunge mkono kwenye maneno yako, kwa sababu klabu inayoongoza kwa ushirikina, klabu inayoongoza kwa ushirikina kwa mujibu wa takwimu za bodi ya ligi ni klabu ya Simba. Na hii kama wanataka niende kwenye vyombo vya habari nikaprove, na shabiki wote wa Simba aje apinge kwenye hii evidence. Nazungumza kwa statistics kwa sababu mimi ndo mzee wa fact. Klabu inayoongoza kwa ushirikina Tanzania ni klabu ya Simba, kwa sababu ndio klabu iliyoongozwa kwa kupiga faini na bodi ya ligi msimu uliopita. Wamepigwa faini 6 Kwa sababu ya imani za kishirikina.
Lakini nyinyi mnaruka geti nyinyi.
Tunaruka geti. Wao wamesema wameenda kuchungulia kwa mganga.
Nyinyi huwa mnaruka mageti nyinyi.
Tunaruka geti. Kuruka geti ni dhambi. Mimi hata hapa kwenye hii nikifika kwa kwenye hii guest, kwenye hii bar au hoteli kubwa kama hii, nikiruka fence, Simba na mazoezi naruka. Kwani ni dhambi? Sio dhambi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kwenye hilo mashabiki wa Simba kama wameenda kwa Masangoma huko, wameenda kuchungulia kwa sababu wao wanaamini kwenye ushirikina. Ni kweli wameamini huko. Lakini sisi tunamwamini Mungu, tunamwamini Mwenyezi Mungu na tunaamini katika uungu. Kwa hiyo wao kama wanamwamini shiriki, waache na shiriki. Sisi tunaamini. Ndio maana sisi tunasema hivi, mashabiki wa Yanga tumewekeza kwa nani? Sisi tumewekeza kwa wachezaji. Simba wamewekeza kwa marefarii. Ndio maana unaona marefarii 90% mechi za Simba zimekuwa na mauzauza mengi kwa sababu wao Simba wamewekeza kwa marefarii. Sisi Yanga tumewekeza kwa nani? Kwa wachezaji. Ndio maana unakuta kadi nyekundu zinatolewa, mara zinafutwa. Umeona mechi hii watu wanalalamikia. Umeona? Ndio maana mimi nimekwambia kitu bro. Tuseme ukweli. Ukweli ni Mungu, uongo ni shetani. Siwezi kuungana na shetani kwenye hiki kipindi cha mwezi mtukufu wa Kwaresma. Nasema hivi, kwa namna ukiangalia kikosi cha Yanga na ukiangalia kikosi cha Simba, mimi wakati 2020 wakati Yanga tunapitia kipindi kigumu, mashabiki wa Yanga walikuja kunishambulia. Niliwaambia pasina shaka, nikamwambia ndugu zangu, kwa sisi Yanga kwenda kupata matokeo kwa Simba hii ni ngumu na haitawezekana mpaka Yesu Kristo arudi. Labda tuje kufanya nini? Tufanye marekebisho. Niliwaambia ukweli na leo nawaambia ukweli wana Yanga na wana Simba. Kwa namna Yanga tulivyowekeza, kwa namna Simba ilivyowekeza, Yanga tuna 99.9% kwenda kupata matokeo tarehe 8 mwezi wa 3. Ikitokea tumekosa matokeo, basi mimi nitaamini itakuwa ni sawa sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Na tarehe 8 mwezi wa 3 Simba ikipata matokeo kwa Yanga, ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko Simba Sport Club kupata matokeo tarehe 8 mwezi wa 3. Haitawezekana. Na wapia Simba kuja kupata matokeo, wasubiri Yesu Kristo arudi duniani kuja kuchukua wafu wake.
Wewe
Haitawezekana. Mimi nakwambia bro, mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga hai na kuthibitishia vikao vinavyofanyika kule ni vikao sio vya mchezo.
Ukipigwa pale mlangoni utatoka kwa aibu bwana.
Bro, mimi nakuahidi
Utashinda kutembea, utazimia wewe Benjamin Mkapa wewe.
Mnyasa TV, Mnyasa TV, TV ambayo ina kibali cha Mungu. Mimi huwa siongei propaganda. Mimi naongea kwa evidence. So far mpaka tunapozungumza, klabu ya Simba kwenye 4 mfululizo hii tumemfunga mara 4 mfululizo, si ndivyo? Tunaamini hii mara 4 mfululizo sio kwa fluku. Umeelewa? Maana huyu mtu tunamweza na wao mpaka saa hizi juzi ni mteja wetu kwa, sio mteja wetu kwa sasa kwenye hizi mechi 4.
Kwa mteja wenu Simba.
Nakupa statistiki. Klabu ya kwanza, nakupa statistiki, takwimu. Klabu ya kwanza kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo ni klabu ya Yanga. Klabu ya kwanza kumfunga Simba mara 6 mfululizo ni klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga tumemfunga Simba mara 6 mfululizo mwaka 90 mpaka 93. Umenielewa? Tumemfunga mara ngapi? Mara 6 mfululizo. Klabu ya Simba imechukua ubingwa.
Wewe ongea tu, wanakusikia.
Wananisikiliza na mwenye fact atajua huyu dogo ni maji marefu, ni moto wa kuotea mbali, na atakaa na mimi mbali kwa sababu naongea fact. Lakini asiyemjua mpira kama akina Mzalamu, akina JB, hao kiukweli watakuja kunishambulia. Lakini wanaojua mpira wenye akili zao watajua kabisa huyu mdogo ni moto wa kuotea mbali na atakaa mbali na mimi.
Kwa hiyo dabi nyinyi mnashinda.
Wa asilimia 100%.
Goli ngapi?
Kwa sababu saa hizi goli ngapi?
Goli ngapi bwana?
Ni goli 4.
Goli 4.
Kwa sababu goli 2 Chasambi nasema hivi ni 4.
4 tena.
Mimi Chasambi anajifunga 2, Aziz Ki anafunga 1, Pacome Zouzoua anafunga 1.
4. Kwa hiyo 4.
Save tarehe leo tarehe ngapi nazungumza? Leo tarehe ngapi?
Tarehe 4 leo.
Tarehe 4 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3. Save tarehe. Afu utakuja na mimi blow na shangaa mimi nikishaota nimeshaota.
Kwa hiyo umeota umeshinda goli 4 nyinyi.
Nimeota ni goli 4. Lakini vile vile kwenye hizo ndoto nimeota Ladack Chasambi amejitupia tena goli 2 bwana.
We lakini wenyewe wana Simba wanasema Chasambi hataanza, ataanza Mpanzu.
Hawezi. Mpanzu. Amina, amini.
Na Kibu Denis mkandaji wenyewe wanamuita.
Mimi naamini Ladack Chasambi kwa sababu mimi nikwambie kitu kimoja. Role model wangu kwa wachezaji wote wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni Ladack Chasambi. Kwa hiyo naamini
Wanasema hizo jezi mlizoprint jina la Ladack Chasambi, baada ya tarehe 8 mwezi huu wa 3 mtaenda kuzichoma hizo jezi.
Ndio maana nimesema hivi kwenye mechi ya tarehe 3 mwezi wa 8, na mimi naamini Ladack Chasambi ana uwezo mkubwa kuliko Elia Mpanzu. Sisi tunadharau kwa sababu hao wachezaji tumewatoa hapo Morogoro, tumewapandisha mabasi ya mkoani.
Aya, neno lako kwa marefa, maana Simba anasema marefa huwa anawabeba.
Marefa, mimi na maneno yangu kwenye rai yangu kwenye mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3. Mimi naomba refari wakati awe Ahmed Ally, linesman awe Kisugu, alafu mshika kamisa awe GB64, alafu tunasema yule mtu ambaye social official ambaye anayeonyesha dakika zilizobakia awe labda nani, awe Mandala na yani kila kitu ambavyo vinatakiwa bodi ya ligi wakae wale social official wawe maklabu wawe ni nini, watu ambao wanatokana na klabu ya Simba.
Sasa nyinyi si mtakula umeme nyinyi?
Tutakula umeme. Mimi nakwambia hivi, sisi hata uwanjani tukiwa sita, sisi hata uwanjani tukiwa wachezaji sita, ili mradi Stefan Aziz Ki yupo, basi pointi 3 lazima zibaki Yanga Afrika.
Penalty zitafunikwa tu. Kwa hiyo mnamtegemea shemeji?
Nani sisi? Shemeji we, unatoa udededede. Mimi nakwambia pointi 3 na magoli 4 kwenye klabu ya Yanga. Hiyo ni ombi, hiyo ni lazima, sio ombi. Kwa hiyo mimi na uhakika 100%. Mashabiki wa Simba nisiwafiche, viongozi wa Simba tarehe 8 mwezi wa 3, mimi nawaomba mashabiki wa Simba hiyo siku hawatakubali, kwa sababu nimemsikia Mnandi kama na hii, kwa sababu Mnandi ni rafiki yangu. Mnandi ameenda kumshambulia moja kwa moja Mangungu. Amesema Mangungu ndio mwenyekiti wa kwanza kusababisha klabu ya Simba kufungwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo hii itakuwa ni aibu ya mara 5 mfululizo. Kama Mnandi Junior amekubali tarehe 8 mwezi wa 3 Simba Sport Club inafungwa, mimi ni nani nipinge? Au wewe Mnyasa ni nani mpaka upinge? Kwa hiyo mashabiki wenyewe wa Simba wamekubali kwamba tarehe 8 mwezi wa 3 klabu ya Simba inaenda kufungwa. Sasa sisi ni nani tupinge? Kwa hiyo sisi tunajua automatically klabu ya Yanga tunaenda kuwa bingwa mara 31, na tushasema Yanga atachukua ubingwa mara 10 mfululizo mpaka 2030. Mama Samia anatoka madarakani, Yanga anaachia ubingwa. Na tutamwachia ubingwa yule mwenye nidhamu na Yanga.
Bwana, maneno ni mengi, ngoja tusubiri hiyo Jumamosi tarehe 8. Nini kitakachotokea? Ni nyinyi kudhalilishwa Benjamin Mkapa ama Simba kudhalilika Benjamin Mkapa?
Simba lazima adhalilike. Kefa Chengula from Makete ya London. Saluti.